Simba.
Kwa nyie hamjashirikishwa ma influencer?
Hatujashirikishwa in such, hatujashirikishwa. Imeshirikishwa wafanyakazi wa Jayrutty mwenyewe pamoja na idara ya habari sawa ya Simba, lakini wangewashirikisha na mainfluencer, mimi nadhani ndio ingekuwa na mtazamo mzuri sana, kwa sababu watu wana hamu mikoani wa kuwaona kina Kisugu, wana hamu wa kuwaona kina Mzalamu, kina Pasi Milioni, kina mzee wa Saluti, kina GB 64, umeelewa bwana, mainfluencer wa Simba wote, kina K Mzwanda, yani kina Mnandi, kina Mandawa, yani hii sasa ndio ilikuwa fursa kwao. Yani Costa ile watu 30 na walitakiwa wajae mainfluencer wa Simba waende wafanye hii nini hizi tour, nao wajisikie kwamba wana thamani ndani ya nini, ndani ya Simba yao.
Kwa ile Costa haina hata influencer mmoja hivi.
Hakuna influencer hata mmoja mle ndani.
Kwa Ahmed Ally yuko show peke yake.
Yaani yuko mwenyewe. Mimi namuonea huruma kwa sababu anafanya kazi ngumu sana, kuzunguka Tanzania nzima sio mchezo shehe. Na huku tayari kuna majukumu mengine ya Simba anatakiwa afanye nini, ayafanye. Wanamchosha, yaani wanamchosha kwanza, yani kama inamshushia nini, inamshushia status. Sawa eh? Ahmed Ally kuna kazi kubwa alitakiwa azifanye, sio kazi ya kutembea na kuanza kufanya nini eh, umeelewa?
Alafu yule meneja yule. Yule meneja kitengo cha habari.
Ni meneja, yani ni mtu mkubwa sana. Yani hakupaswa mtu anunue jezi uanze kupiga naye picha. Kazi zile walitakuwa wafanye kina Kisugu, kina Mzalamu, kina Pasi Milioni. Ndio walitakuwa wafanye ile kazi.
Labda mna gharama nyie.
Nani? Hatuna gharama gani si shehe sasa? Hatuna gharama yoyote sisi.
Hapo kusafirisha wewe na familia yako kwenda mkoani mwezi mzima sio jambo dogo.
Hakuna, kwa sababu jambo lenyewe si la gharama. Sasa unaogopa vipi gharama? Hakuna kitu kama hicho, lakini kikubwa walitakuwa wape thamani mainfluencer. Mainfluencer wa Simba bado, yani thamani yetu haijafanya nini, haijajulikana bado, hatujatambulika vizuri.
Unamwambia nini sasa Jayrutty na
Jayrutty pamoja na uongozi wa Simba kuna kazi za kumpa msemaji, umeelewa bwana eh? Lakini kuna kazi zingine walipaswa na mainfluencer wa Simba waonekane, hizi kelele wanazopiga zina faida gani saa kwao, sio kwa saa tunapiga kelele tu tunalingania vitu, lakini mwisho wa siku havina mrejesho wowote katika nini, katika maisha nini ya influencer wa Simba.
Bana.